Kufanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Tunaona watu hawa kwa moyo mweupe walifanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa ni wamoja, walikuwa ni kitu kimoja. Sidhani kama walikuwa na mipasuko mapasuko, sidhani wangefika mahali pale walipofika. Hapana, kwa sababu walikuwa ni wamoja, walikuwa ni kitu kimoja, ndani yao kukiwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kazi ya Mungu ilikuwa inakuwa kila inapoitwa leo, kwa sababu ndani yao kulikuwa na kitu cha tofauti ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Nimesema Jumatano tuliona hasara za kutokuwa na Roho Mtakatifu. Leo tunaona faida ya kuwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Faida ndio hiyo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Tutakuwa ni wamoja, tutamega mkate wetu kwa pamoja, tutakwenda kushuhudia kwa pamoja, tutakwenda kuwaona wagonjwa kwa pamoja, tutafanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa sababu sisi ni wamoja, na kwa sababu ndani yetu kiko kitu cha tofauti ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Nakwambia ukweli mpendwa katika Bwana, yoyote ambaye anasema mimi nimeokoka, nina safari ya kwenda mbinguni, huwezi kuifikia mbingu pasipo Roho Mtakatifu. Utakuwa ni mtu wa kupiga mark time kila siku, utakuwa ni mtu wa kunung'unika kila siku, kwa sababu ndani yako umemkataa Roho Mtakatifu. Alafu nasema mimi nasafiri na kwenda mbinguni. Utaienda mbingu ya nani? Utakwenda mbingu ya nani? Maombi umeweka kama kituo cha sijui cha nini sijui, hutaki, lakini sio wewe, kwa sababu ndani yako ni mtupu, ndani yako hauna kitu, ndani yako hauna kinga ya Roho Mtakatifu, ndani yako hauna msukumo wa Roho Mtakatifu. Maana pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuwa na msukumo ndani yako wa kufanya kazi ya Mungu. Kila siku mchungaji wako atakuwa anapiga kelele. Tufike mahali tuwahurumie watumishi wa Mungu. Tufike mahali tuwahurumie watumishi wa Mungu, kwa sababu wana kazi ngumu. Wanapofundisha kwanza wanafundisha watu wawili watatu. Alafu angalia makanisa ya sisi tuliokoka tunasema tuna safari ya kwenda mbinguni. Tujiangalie sana. Yaani nasemaga mchungaji, bora wale ambao hawajaokoka wanakimbizana kwa manabii kila itwapo leo, wanasikiliza na ndani yao hakuna Roho Mtakatifu, kwa sababu wanataka waombewe na wale watu. Samahani nyie wa mitandao.
Wanakusikia.
Hamna hicho hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia ukweli kabisa, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufika. Hata mlioko kwenye laini nawaambia ukweli, pasipo Roho Mtakatifu hatufiki popote. Mtafute Roho Mtakatifu akusaidie. Leo ni siku ya ibada, unahitaji kuwepo nyumbani mwa Mungu kasikia, kwa sababu toka Jumatatu mpaka leo Jumapili haujaingia nyumbani mwa Mungu. Matokeo yake ni nini? Ni kufa kabisa kiroho. Kweli. Hawa watoto wetu wanahitaji tuwafundishe wafike mbinguni. Tutawafundishaje wakati sisi wenyewe hatuna Roho Mtakatifu ndani yetu? Kizazi tulicho nacho ni kizazi ambacho kimepotoka. Ni kizazi ambacho hakimjui Yesu. Ukiongea habari za safari ya kwenda mbinguni katika kizazi hiki ambacho tulicho nacho, kwanza Ndio kwanza wako bize kwenye mitandao. Itafika mahali haya makanisa wachungaji mtafunga, kwa sababu saa hizi mmewaletea kwamba tutakuwa tunawasikiliza kwenye mitandao. Hata wachungaji wetu nao siku hizi nao sijui wakoje yani. Sijui Roho Mtakatifu amemweka wapi. Huwa namsikilizaga mchungaji anasema tuko kwenye laini. Nasema kuwa laini sana. Lakini ndio wanakufa hivyo wachungaji. Nawaambia ukweli, siwachekeshi. Hakuna mbingu ya laini. Wanahitaji watu waje hapa.
Wewe unasumbua wewe.
Inasumbua hii. Weka vizuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ukweli. Siongei habari zangu mimi, naongea ukweli jamani. Wanasema mitume walikaa kwa pamoja wakimega mkate kwa moyo mmoja. Walikuwa kwenye maraini. Mniambie, walikaa kwenye maraini haya wanaotuwekea wachungaji wetu siku hizi? Walikaa huko kwenye maraini? Yaani mwangalieni tu mchungaji wenu, msiogope. Hawakuwa kwenye maraini wachungaji. Wale mitume walikuwa kwa pamoja, wakifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, wakiumega mkate kwa napapenda hapo. Aya. Ndio maana siku hizi wachungaji wa shirika wanasema tutasubiria kwenye malaini kule. Hawaji kwenye ibada mahali hapa, wakasujudu mbele za Mungu, wakaomba, wakapiga magoti wakaomba, wakamtafuta Bwana kwa uvumba na mahali. Hakuna kitu kama hicho siku hizi. Ndio maana hata Yesu mwenyewe aliwaambia kaeni hapa. Alisema nitakutana na nyie kwenye malaini. Alisema Roho wa Mungu atawashukiaga huko. Alisema wakae kwa pamoja. Wewe mimi kama unaona kuna vitu vya kuandika andikaga. Usisubiri kwamba nitakupa mimi sijui nini hapa. Wewe ukishaona una pointi ya kuandika, chukua pointi yako, andika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpige Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Hey! Walikaa kwa pamoja mahali pale, akasema subirini hapa. Hapa ndipo ambapo mtapokea Roho Mtakatifu. Hapa ndipo mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Na mimi nasema tuje hapa. Kuanzia asubuhi fanya kazi zako, lakini asubuhi unapoamka mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe leo ni siku ya ibada, nahitaji kuwepo nyumbani mwa Mungu, nahitaji nikamwabudu Mungu baada ya kazi zangu, nahitaji nikimbizane kwenda kumwabudu Mungu nyumbani mwa Mungu, sio kukaa huko. Sio watu mnakaa huko mnasubiri kwamba jioni saa 2 mchungaji nitasikia neno. Umekufa. Nakwambia ukweli, kiroho chako kimekufa. Kama ukijua hivyo. Mimi siongeagi mbambamba, nakwambia ukweli. Kiroho chako kimekufa. Wewe unaisubiri kwenye laini, eti msubiri mchungaji baadaye kwenye laini ndipo uje usikie neno la Mungu. Wewe, Roho Mtakatifu yuko wapi? Roho Mtakatifu yuko wapi? Tunawaandalia kizazi gani hawa? Tunawaandalia kizazi gani? Hawa ndio watapokea angani sasa. Leo tunapokea kwenye mitandao, wenzetu baadaye watapokea sijui angani, kwa sababu mnasema tunakwenda kwa wakati, tunakwenda na wasomi. Ni kweli kabisa tunahitaji kusoma, lakini Kusoma kwako ROHO MTAKATIFU ni wa muhimu. Kwa mtu uliokoka, ROHO MTAKATIFU ni wa muhimu katika kusoma kwako. Nasema nawapendaga wale wako mama mdogo. Wako mama mdogo wao siku zote wapo kwenye ibada. Na sio siku zote, kila muda ambao unawahusu waingie kwenye ibada. Kwani hamuwaonagi kwenye biashara zenu na kwenye maofisi yenu? Si wanafunga maofisi wanakwenda kumwabudu Mungu wao? Nini kwetu sisi tuliompokea Yesu?